إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislam, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anasema kwamba hafidhtu min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam hadithan lam ansahu ba'd, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ambayo bado sijaisahau. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake akisema, inna awwala alayati khurujan tulu'u shamsi min maghribiha, hakika alama ya mwanzo kudhihiri katika alama za kiyama ni kuchomoza jua kutokea upande wa magharibi. Anakusudia katika zile alama kubwa. Wa khuruj ad-dabbati ala nasi duha, na pia kutoka kwa mnyama ambaye atatoka ardhini wakati wa duha na atawadhihirikia watu. Wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha, na yeyote kati ya alama mbili hizo itakapodhihiri kabla ya nyingine kati ya mbili hizo, fal ukhra ala athariha qariba, basi nyingine iko nyuma ya mwenziwe inafuatia mara tu baada ya kudhihiri alama moja kati ya hizo mbili. Ndugu Waislamu, mnyama atadhihiri karibu na kiyama, na hilo litakuwa ni pigo kwa walimwengu ambao lam yu'minu billah, hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Litakuwa ni pigo kwa usatu lillah, mushrikuna billah, wale waasi hata kama ni miongoni mwa Waislamu, hali kadhalika washirikina. Al-Imamu Ahmad anasimulia kutoka kwa Abi Umama al-Bahili ambaye naye anairufaisha hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema, takhruju dabba, atatoka mnyama kutoka ardhini, fatasimu nnasa ala kharatimihim, atawatia watu alama katika pua zao, thumma yaghmuruna fikum, kisha hao waliotiwa alama katika pua zao watakuwa wengi miongoni mwenu, hata yashtari rajulu al-ba'ir, mpaka itafikia hadi kwamba mtu ananunua ngamia. Fayaqul, atasema kuulizwa, mimman ishtaraita, umenunua kwa yupi? Atajibu, min ahadi almakhtiyin, kutoka kwa mmoja kati ya wale waliotiwa alama katika pua zao. Ndugu zangu Waislamu, ni alama kubwa hiyo na itakuwa mwishoni mwa dunia. Imam Muslim anasimulia kutoka kwa Abi Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema, badiru bil a'mali sita, wahini kufanya amali njema kabla ya kudhihiri mambo sita. Moja kati ya hayo sita akasema alayhi salatu wasalam, khuruju dabba, kudhihiri kwa huyo mnyama ambaye kudhihiri kwake kutakuwa ni katika zama za mwisho za dunia. Watu wameachana na ulama ambao maneno yao yamebeba kheri, wameacha duatun ila Allah, wafanyaji da'wa ambao maneno yao yamebeba kheri ya nyoyo na usalama. Badala yake itawadhihirikia kauli ya mnyama huyu, kauli ambayo inatisha, inaonyesha kwamba watu wamekuwa hawana yaqeen juu ya alama za Allah azza wa jalla. Waliotuletea imani na yaqeen hawa ulama rabbaniyun, maulama wa cha Mungu. Tukiachana na maneno yao ya kheri na baraka yanayotupeleka katika saada, yatakuja maneno mabaya kutoka kwa mnyama huyu ambayo ni maneno ya maonyo na vitisho. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, alikuwa anaifasiri aya katika suratu An-Naml pale Allah azza wa jalla aliposema kwamba wa idha waqa'a al-qawl, itakapodhihiri adhabu na kauli ya Allah azza wa jalla. Akasema lini itadhihiri kauli hiyo? Kwa kifo cha maulama na kuondoka elimu na kunyanyuliwa al-Qur'an. Wakasema misahafu hii hapa itanyanyuliwa? Akasema hapana, sio hivyo kuondolewa ilmu, lakini kitaondolewa kilicho ndani ya vifua vya maulama. Yusra alayhi laylan fayusbihuna minhu faqra, waliokuwa wanaisoma Qur'an.
Kwanza kutakuja alama ya kufutwa msahafu na watu watakuwa hawawezi tena kusoma. Hao ni wale juhala. Na ama ulama wao watafishwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataondoka ulama na itadhihiri alama kubwa hii ya kiyama. Anasema Allahu azza wa jalla katika suratu An-Naml, wa idha waqa'a alqawlu alayhim, na itakapodhihiri kauli ya adhab juu ya wabaya, akhrajna lahum dabbatan min al-ard, tutawatolea mnyama kutoka ardhini, tukallimuhum, mnyama ambaye atawasemesha kuwaambia, anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun, kwamba watu walikuwa hawana hakika na yaqini juu ya alama zetu na aya zetu. Wa yauma nahshuru min kulli ummatin fawja, na siku ambayo tutakusanya kutoka katika kila umma lile kundi baya zaidi, mimman yukadhibu biayatina, miongoni mwa watu waliokuwa wanakadhibisha aya zetu, fahum yuzaun, basi watakuwa wanazuiwa. Anazuiwa wa mwanzo wao ili akusanywe pamoja na wa mwisho wao, waongozwe vizuri kupelekwa katika adhab. Hata idha jau, wakati watakapoongozwa na kuletwa katika adhab, hata watakapofika katika hisabu kwanza. Waqal, na Allah akawaambia, akadhabtum biayati walam tuhitu biha ilma, nyinyi mmekadhibisha aya zangu hali ya kuwa hamjazijua ipasavyo, wala hamkubainikiwa kwamba ni batila. Mumefanya pupa ya kukanusha hali ya kuwa mngezingatia vizuri, mngebainikiwa kwamba ayati hizi ni kweli na zimetoka kwa Ar-Rahman na sio kwa Ash-Shaytan, wala sio kaulul bashar, sio kauli ya mwanadamu, wala Muhammad hajajitungia yeye haya maneno. Mulifanya pupa mkazikanusha ayat. Amadha kuntum ta'malun, au mlikuwa mkifanya nini duniani? Hebu semeni ukweli, mlikadhibisha, mlisadikisha? Hawatokuwa na jawabu ya kuweza kujibu kwa kujitetea, kwa sababu ni kweli walikadhibisha. Wa waqa'a alqawlu alaihim bima dhalamu fahum la yantiqun, adhabu itathibiti juu yao na kauli ya adhabu itathibiti juu yao kwa sababu ya dhulma walioifanya duniani, basi hawatokuwa wenye kutamka, kama alivyosema katika Suratul Mursalat, hadha yaumu la yantiqun, hii leo ni siku ambayo hawatoweza kusema, wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatoruhusiwa kuweza kutoa nyudhuru. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo walioikadhibisha, wale waliokadhibisha dini, waliokadhibisha ayat, wakakadhibisha kiyama, siku hiyo itakuwa ni ole wao. Allah anasema katika An-Naml, alam yarau anna ja'alna al-layla liyaskunu fihi wan-nahara mubsira, kwani hawajaona hawa namna tulivyoujalia usiku ili wapumzike na mchana wape mwangaza waweze kuona kutafuta maisha. Hawajaona usingizi wa kila siku wanaolala usiku wao na kuamka kila siku baada ya kumalizika usiku huo. Hawajachukua dalili kwamba mauti yaliyojikariri ambayo ni usingizi na kuamka kulikojikariri ambako ni aina ya kufufuliwa. Hawajaona ni alama hizo kwamba pana kufufuliwa baada ya kufa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hayo kuna alama tosha kwa wenye kuamini. Wa yauma yunfakhu fi sur, na siku ambayo litapulizwa baragumu. Fafazia man fi samawati wa man fil ard, watafazaika wapate mshtuko wadondoke walio mbinguni na ardhini. Illa man shaa Allah, isipokuwa wale aliowataka Allah. Wa kullun atauhu dakhirin, na wote watamjia Allah azza wa jalla hali ya kuwa ni wadhalilifu. Waliotakiwa na Allah peke yao ndio ambao watasalimika na mfadhaiko huo, lakini waliobakia watatoka ardhini kwa mshtuko wa hali ya juu. Baragumu la mwanzo litawapa fadhaa na mshtuko, wadondoke wamalizike, na baragumu la pili litawatoa watu makaburini mwao, kama alivyosema katika Al-Isra, yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, siku hiyo atakuiteni na mutaitikia, mutatoka makaburini hali ya kuwa mnamsifu yeye Allah azza wa jalla. Watadhunnuna illa bithtum illa qalila, na mtadhani na muyakinishe hasa ya kwamba hamjaishi duniani ila muda mchache. Watafufuka watu na hakika ya kwamba kumbe uhai wa dunia ulikuwa mdogo na akhira ndiyo kubwa zaidi. Mutanyanyuka na yakini hiyo. Yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, hamtoweza kugoma mkabakia makaburini, hamtoweza kutoroka, mutaitika, mutanyanyuka, kama alivyosema pia katika sehemu nyingine, thumma idha da'akum da'watan min al-ard, Kisha atakapokuiteni wito mmoja tu kutoka ardhini, idha antum takhrujun, ghafla moja mtatoka katika makaburi. Hakuna ambaye atasahauliwa, hakuna ambaye atawachwa. Basi ni katika mambo makubwa yatakayodhihiri hayo. Mnyama atadhihiri, atawatia watu alama katika pua zao kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya tukio hilo yatafuata matukio mengine, hata litakapopulizwa parapanda tena itakuwa mambo ya shawiva na tayari wanadamu washapelekwa katika kiyama chao. Watara aljibala tahsabuha jamida, na utaiona milima utadhania imetulizana. Wahiya tamurru marra sahab, kumbe nayo inatembea mithili ya mawingu, kwa sababu milima itang'olewa kutoka kwenye ardhi, itakuwa iko angani inatembea hali ya kuwa imemumunyuka milima hiyo. Suna Allah, huo ndio ufanyaji wa Allah, alladhi atqana kulla shay, ambaye amefanya kwa umahiri na vizuri kila kitu. Kaumba milima vizuri na ataingoa kwa nguvu zake na uweza wake. Innahu khabirun bima tafalun, hakika yeye ni mwenye habari juu ya yote mnayoyatenda. Ndugu Waislamu, kudhihiri kwa mnyama ni alama ambayo Mtume kaitaja katika hadith na Allah kaitaja katika Suratun Naml. Atadhihiri lini? Siku kiyama kitakapokuwa kimekurubia, elimu imeshatoweka, maulama washafishwa na msahafu nao umefutwa, hawawezi watu kusoma kilicho ndani yake, watabakia juhal, wajinga watupu, yuftuna bighairi ilmin fadallu wa adallu, watatoa fatwa bila elimu, watapotea na watapotoa. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna fursa leo ya kuwa karibu na wafanyaji da'wa, tuna fursa ya kuwa karibu na alulama arabbaniyun, ili sisi tuweze kujua juu ya akhira yetu, tuijue dunia mwanzo wake ilianzia vipi na mwisho wake itaishiaje, ili maandalizi tuyafanye vizuri, tufike kwa Mola wetu tukiwa salama. Ndugu Waislamu, hii ni fursa adhima, ni fursa ambayo kama mtu ataipoteza ataijutia, kama watakavyojuta wale ambao walicheza na alama zikadhihiri kubwa kubwa, ikawa tena nafsi haina nafasi ya kunufaika. Ikitaka kuamini nafsi iliyokuwa kafira hakuna fursa tena, ikitaka kuleta toba nafsi yenye iman pia hakuna nafasi tena. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, Suratun Naml imetueleza namna kiyama kitakavyokuja, lakini lengo la Allah azza wa jalla si kuelezwa tu kwamba kiyama kitakuja vipi na mambo yatakuwaje. Kusudio ni kwamba watu wajiandae nacho kiyama, wafanye amal. Na ndio maana baada ya maelezo hayo akasema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atakayekuja na jema atapewa malipo bora zaidi kuliko jema lake moja alolitenda. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun, na watu hao watakuwa na amani kutokana na fadhaa ya siku hiyo. Wote wana hofu, nyoyo zimefika kwenye koo kwa hofu, lakini hawa watenda mema watalipwa mazuri. Jema moja walolitenda kwa 10 mfano wake, na 10 ndio kiwango cha chini. Wengine watalipwa mpaka 700 na wengine nyongeza kubwa zaidi. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Hawa hawatakuwa na fadhaa kama alivyosema katika Al-Anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbar, hawa hawatohuzunishwa na fadhaa kubwa itayowafika wengine. Na akasema sehemu nyingine, afaman yulqa finnar, je, yule atakayetupwa motoni, khair, huyo ni bora zaidi, amman yati aminan yawm alqiyama, au yule atakayekuja hali ya kuwa na amani siku ya kiyama. Amani ni kitu kikubwa na ni neema kubwa kutoka kwa Allah juu ya walimwengu ndani ya dunia yao. Seuze amani ya akhira ambayo ni amani ya kudumu, na ndio maana janna ikaitwa Darus Salam, nyumba ya amani. Na ndio maana Allah akasema wahum fil ghurufati aminun, na hawa waumini watakuwa wako kwenye magorofa wana amani, wamefanya amal, wamejitayarisha na kiyama. Wa man jaa bisayyi'a, na ama atakayekuja na baya moja, fakubat wujuhuhum finnar, kwa kila baya moja atalipwa hivyo hivyo, yani kwa kila sayyi'a hatozidishiwa ovu lake, jema litazidishwa mpaka 10 na zaidi. Lakini atakayekuja na ovu na hilo ovu moja moja yakawa mengi, fakubat wujuhuhum finnar, Hawa watatiwa motoni kwa nyuso zao, watatupwa miguu juu, nyuso chini, wakiingia ndani ya mashimo ya Jahannam. Hal tujizauna ila ma kuntum ta'malun, je, mutalipwa wabaya nyinyi isipokuwa kile kile mlichokitenda? Ni hivyo, hamtalipwa ziada ya mlichokitenda, maovu yenu hamjaongezewa, kwa sababu watu wa motoni wameingizwa biadilillah, kwa uadilifu wa Allah, hajawaongezea akawadhulumu. Watu wa peponi wameingizwa bifadlillah, kwa fadhila za Allah, wameongezewa zaidi ya walichokitenda. Famuamalatuhu baina alfadli waladl, muamala wa Allah uko baina fadhila na uadilifu. Watu wa peponi wamepewa kingi, ataan hisaban, na wa motoni wakalipwa sawa na walivyotenda, jazaan wifaqan. Huu ni katika neema za Allah, uadilifu wake ni katika neema zake, na fadhila ndiyo neema kubwa zaidi. Nasalullah an yuamilana bifadlihi la biadlihi. Ndugu Waislamu, baada hayo Mtume akasema innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda alladhi haramaha, mimi nimeamrishwa ni muabudu Mola wa mji huu ambaye yeye kaufanya kuwa ni haram, mji wa Makka. Walahu kullu shay, na kwake yeye kuna mamlaka ya kila kitu, kila kitu kimemilikiwa na yeye. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa waliojisalimisha. Nikijisalimisha kwake nimeokoka. Nyinyi mliobakia nimepewa tu ujumbe nikufikishieni. Atakayetenda jema moja atalipwa bora zaidi, na ovu lake akilitenda atalipwa sambamba na alivyotenda. Mkichukua hayo chukueni, na mkiawacha yawaacheni, lakini mimi nimeamrishwa nimwabudu yeye na nijisalimishe kwake. Wa an atlu alquran, na nimeamrishwa niisome Quran niwasomee watu. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, atakayeongoka anajiongokea kwa maslahi yake binafsi. Wa man dhal, na atakayepotea, faqul innama ana minal mundhirin, sema si vinginevyo mimi ni katika waonyaji tu, si mtenzi nguvu mtu mimi. Jambo la janna na jahannam ni khiari ya mwanadamu. Waqul alhamdulillah, sema shukrani zote ni za Allah na sifa zote nzuri ni zake. Sayurikum ayatihi fata'rifunaha, atakuonyesheni alama zake na mtazijua. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mola wako mlezi kwamba ameghafilika juu ya mnayoyatenda. Ndugu zangu Waislamu, fursa ni ya mwanadamu mwenyewe. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka mwenyewe aamini, anayetaka akufuru. Na hawa Waislamu nao, anayetaka miongoni mwao ashike njia basi aishike, anayetaka awe na istiqama aishike vizuri, na anayetaka kuwa Muislamu jina mlegevu, sala zake hazina unyenyekevu, au mwingine anasali kwa kupangiliza, anachagua sala atakayo yeye, au anasali lakini huku anazini, analewa, ajitambue kwamba pana mizani. Maovu yakizidi uzito wa mema atakuwa ni mstahiki wa adhab. Nas'alullah salamata wal afiya. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib, nas'aluka bi asma'ika al husna wa sifatika al ula. Allahumma ya arhamar rahimin, ندعوك وأنت ربنا وخالقنا ولا خالق لنا غيرك ولا رب ولا إله لنا سواك. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم ارحمنا وارفعنا ولا ترفع علينا. اللهم احفظنا من الفزع يومئذ يا أرحم الراحمين. نسألك الأمن والأمان والسلامة والإسلام. اللهم ارحمنا وارحم بنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا رحماء بأمة رسولك على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم ارزقنا الأمن يا رب في بلادنا وفي بلاد المسلمين عامة. اللهم وفقنا لما فيه حبك ورضاك، واحفظنا من كل سوء وبلاء وفتنة وشر، واحفظنا من الأمراض والأسقام والأوبئة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.